Hamisa Mobetto kupitia peji yake ya Snapchat ameweza kuposti hapa video Hamisa bwana akiwa anaimba hapa wimbo wa Kimamton, akifurahi na nini, safi, maisha mazuri, mtoto kajipata nini, wanasema mwanamke mwenye jiwagoni yake mjini, na pesa ipo, biashara zinasonga, matangazo kama yote safi. Ni anafurahi tu hapa. Ameweza kuposti huko kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Mashabiki zake timu Hamisa hapa wamekuja na kuposti Instagram. Maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja akijaribu kumsifia Hamisa Mobetto jinsi ambavyo alivyo mzuri na nini. Watu wanasema kwamba maex wana hali gani? Maex wana hali gani? Wanapomuona Aziz Ki, eti Aziz Ki, Mrs Aziz Ki anatamba kama hivi. Maex huko wana hali gani? Sa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu hapa anasema kwamba the one and only Hamisa Mobetto, kaweka ma emoji ya makopa kama yote. Huyu anasema mimi nampenda sana Hamisa jamani. Mwenye namba yake tafadhali anipatie nimsalimie. Hapo kasheshe. Mwenye namba yake anipatie nimsalimie. Hapo kasheshe. Hapo ni kasheshe. Haya. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema if pretty was a person, akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema oh my, oh my, oh my, umejua kupendeza. Anasema anasemaje huyu? Anasema ruhi wangu, haters kazi wanayo. Hatari. Haters kazi wanayo. Hatari. Huyu anasema Aziz Ki, njoo muone mke wako huku. Njoo muone mke wako huku. Huyu hapa anasema kwamba jini Hamisa Mobetto. Huyu anasema nibonyeze wanuka, kwamba nibonyezee wanuka midomo wote Hamisa Mobetto. Eti nibonyezee wanuka midomo wote. Huyu akaja akasema safi sana. Huyu anasema da, Aziz Ki hapa alipata chombo aisee. Oya, mafuriko kwa ajili ya wakazi wa bondeni tu, si wa Bahari Beach, hayatuhusu hayo. Mafuriko ni kwa ajili ya wakazi wa bondeni tu, si wa Bahari Beach, hayatuhusu hayo. Huyu anasema kwamba ruhi wangu, huyu anasema kwamba basi wacha tunyamaze. Anasema mtoto mzuri kama wewe nikikupata ndoto yangu zinakuwa zimetimia. Huyu anasema Her Majesty. Huyu anasema oh my God. Anasema Misa wangu, the queen. Anasema if pretty was kwamba if pretty was a person basi ni Hamisa Mobetto. What a beautiful human being. Mama Sita anasema anasemaje? Anasema the inspiration is so, akaweka hapa emoji ya makopa kama yote. Huyu anasema nakupenda sana Hamisa, Mama Sita, tekero tekero. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema the queen of spotlights. Yakaja akasema Mama G-Wagon kwenye moja na mbili. Mama G-Wagon kamtagi hapa Hamisa. Huyu anasema tulia wewe. Unyama ni mwingi Hamisa Mobetto, kama wa mbele vile. Kama wa mbele vile. Mtu mmoja anakwambia kwamba ishi maisha yako kama mbele, usiishi maisha yako kama hapa kibongo bongo. Mzuri bwana. Class alafu live ni mzuri haswa. Huyu anasema love me some, kwamba love me some Hamisa. Huyu anasema kipenzi changu, classmate Misa wangu. Huyu anasema kwamba period. Mama G-Wagon kipenzi changu mie. Huyu anasema kwamba da sema ila Aziz Ki bwana. Ana mwanamke mzuri, bie mzuri wangu. Ui my baby. Damn. Anasema kwamba mdogo wangu umeanza kuvaa vitu sio vya imani yako. Anasema Mungu atuongoze. So huyu hapa ni Muislamu anamkumbusha Hamisa Mobetto kustick katika dini, kustick katika dini. Asianze kuvaa vitu ambavyo sio vya imani yake, nguo kama hizo ambazo zinamwacha sehemu zingine za mwili wake wazi na nini, sio sawa. Au sio? Wanasema ni vizuri kukumbushana tunapokula bata. Anasema she knows exactly she is that girl. Huyu akaja akasema oh my role model. Huyu anasema kwamba msafi sana wewe. The one and the only Mrs. Key. Mrs. Key. Huyu akaja akasema jua kutofautisha wewe kati ya Hamisa na mastaa wenu hao takataka. Takataka sasa hivi limeshakuwa kama ni neno fulani hivi tu la kawaida kuwaita watu wenzako takataka. Haya bwana.
Niliona hata Pastor nani yule? Pastor Nicky Shaboka kuwaita watu takataka du, watu hawakupenda kabisa. Lakini wote waliokuwa wanamkosoa pia alikuwa anawaongeza pia na kuambia nyie pia ni takataka. Huyu anasema homa ya jiji, punguza kipaji mama. Huyu anasema upo single na uko serious na uko serious na ndoa, basi hapa pana kuhusu, okay? Huyu anasema hauna lolote bwana wewe, unakula tu hela za Aziz Ki, kuzaa umzalii. Kabamisa anakula tu hela za Aziz Ki, kuzaa. Huyu akaja akasema kama unapenda kuumizwa kichwa na maswali ya akili, hapa ndipo nyumbani, karibu. Huyu anasema kwamba done and dusted. Huyu anasema kwamba jamani, na wewe umeanza lini kuvaa hivyo mama? Huyu anasema enjoy baby girl, enjoy. Huwa haongei ila vitendo zake tu. Anasema da, we mwenyewe unakaa. Kwamba bwana Hamisa Mobetto haongei ila vitendo vyake tu utakaa. Huyu anasema kwamba sema ndugu yetu bwana, we ni mzuri bwana, my superstar. Anasema so cute kipenzi changu, Mungu akutunze kipenzi changu, na yeye nakupenda sana, love you so much, umenoga. Huyu anasema the queen bombo clat. Anasema kwamba bibia, mimi nakupenda sana, penda sana wewe wa jina. Huyu anasema kwamba basi hata niwe driver wako Hamisa. Huyu anasema kumbe ukipendwa vizuri bwana unaongezeka weight. Huyu anasema kubeba mimba jamani, anasema tumesha tamani, tumeshasubiri sana mashabiki zako wa ndoa yako. So watu hapo wanamtaka Hamisa abebe ujauzito. Huyu anasema kwamba badugu mnamuona huyu mwanamke alivyo mrembo, kapendeza kweli kweli, ila huyu dada kanyosha mikono juu. So hizo ni baadhi ya komenti za watu hapa kwa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa bwana kuwa amepost hiyo video Snapchat akiwa anaimba wimbo huo wa Kimamton.